Baraza la Mitihani la Tanzania linatarajia kuadhimisha sherehe za kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1973. Katika kipindi chote hicho, baraza limeendelea kujivunia uendeshaji wa mitihani ya kitaifa kwa mafanikio makubwa, ikiwemo upimaji wa darasa la 4, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, mtihani wa kidato cha 4, kidato cha 6, pamoja na mitihani ya ualimu ngazi ya cheti na diploma. Katika maadhimisho haya tunatarajia kuwa na kongamano la kitaaluma litakalofanyika tarehe 27 hadi 28 Novemba mwaka huu katika Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar, yani SUZA. Aidha, tutakuwa na maonyesho yenye shughuli mbalimbali za Baraza la Mitihani ambapo taasisi na wadau wengine wa elimu kwa pamoja watapata fursa ya kuonyesha kazi za kitaaluma katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 30 Novemba hadi tarehe 3 Desemba mwaka huu. Kwa kuwa baraza ni mtumiaji mkubwa wa karatasi katika shughuli zake za uchapaji kwa kipindi chote cha nusu karne, katika kipindi hiki cha miezi mitatu kuanzia Oktoba hadi Desemba mwaka huu, baraza limeratibu zoezi la upandaji miti katika shule mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Ili kutunza historia nzuri ya miaka 50 ya baraza, kitabu cha kumbukumbu kinachoelezea taarifa muhimu za Baraza la Mitihani tangu kuanzishwa kwake kimeandaliwa. Kitabu hicho kitazinduliwa rasmi katika sherehe za kilele cha maadhimisho zitakazofanyika tarehe 4 Desemba mwaka huu katika viwanja vya ofisi za Baraza la Mitihani zilizopo jijini Dar es Salaam. Nitumie sasa fursa hii kuwaalika wananchi wote wakiwemo wazazi, wanafunzi, wakuu wa shule na wadau wote wa elimu kujumuika pamoja katika kushiriki maadhimisho haya. Asanteni sana na karibuni sana.